Wakati mwingine tena tumepata nafasi ya kuja mbele za Mungu na kuendelea kutafakari neno lake takatifu ambalo ndilo taa na uzima katika maisha yetu. Mwendelezo wa somo letu la kuhusu ukimbie zinaa ndicho kichwa kikuu, na leo tutatazama katika kipengele cha namna au jinsi ya kuweza kuikimbia zinaa. Kitu cha kwanza kabisa, moja ni kutochochea mapenzi. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yoshua ya wimbo ulio bora, ule mstari wa 3, sura ya 3 mstari wa 5, ya kuwa enyi na wasii kwa paa na kwa ayala wa porini, enyi binti wa Yerusalemu, msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha hadi yatakapoona vyema yenyewe. Tunaona kabisa neno la Mungu linatuasa kutochochea na kutoyaamsha. Basi tunachocheaje mapenzi au tunayaamshaje mapenzi? Basi tukae katika uwepo wa Bwana siku zote na kila siku na kila saa katika maisha yetu. Kuongelea masuala ya mapenzi au kukaa na kuanza kuangalia labda ni picha zinazohusu mapenzi au labda ni kusoma majarida yanayoweza kuamsha hisia zetu za mwili. Hicho ndio kitu ambacho neno la Mungu linatuamrisha kutofanya, kwamba tusiyachochee wala kuyaamsha. Ndio ni yapo katika mwili wetu, yapo katika nafsi zetu, lakini tusiyachochee wala kuyaamsha mpaka atakapoona vyema yenyewe. Na kwa nini neno la Mungu linasema enyi binti wa Yerusalemu? Limesema hivyo kwa sababu kwa namna moja ama nyingine, unajua moja kati ya watu ambao katika ulimwengu au katika dunia hii wana ushawishi mkubwa katika mapenzi ni wanawake. Hivyo wanawake wanapewa wito na Mungu kutochochea mapenzi. Sio kwamba wanaume hawana ushawishi, la hasha, hapana, lakini wanawake wanapewa nafasi kubwa katika kumfanya mwanaume au ni mtoto wa kiume adondoke katika dhambi ya uzinzi au asidondoke. Ndio maana neno la Mungu linasema kabisa enyi binti wa Yerusalemu, kwa maana mwanamke amepewa nafasi kubwa. Kama asipokuwa na Roho wa Mungu ndani yake, basi ana nafasi kubwa sana ya kumfanya mwanaume akaanguka katika dhambi ya uzinzi au katika dhambi ya uasherati. Kwa hiyo ni tumuombe Mwenyezi Mungu kwamba atupe nguvu tusiweze kuchochea mapenzi wala tusiweze kuyaamsha mpaka atakapoona vyema yenyewe. Na Mungu anaposema kwamba tuyaache mpaka atakapoona vyema yenyewe, anamaanisha kwamba upo wakati wa mapenzi, wakati ambao mwanaume ataoa au mwanamke ataolewa na watakaa kama mume na mke wakifurahia upendo au wakifurahia penzi lao. Lakini kabla ya hapo, basi tukiyachochea tutakuwa tunafanya dhambi na machukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Basi tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo siku ya leo atupe nguvu kwa Roho Mtakatifu tuweze kupata ujasiri na uwezo wa kutochochea wala kuamsha mapenzi. Baba, katika jina la Bwana Yesu Kristo tunakuja mbele zako muda huu, tunakuomba Yesu ukatupe nguvu, ukatupe neema, ukatupe nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye ulituahidi, ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kwamba atatukumbusha na kutuelimisha yale yote Mungu ambayo tunapaswa kufanya. Tunakuomba Roho Mtakatifu atuongoze katika yote tunayotenda, tunayowaza na tunayoyatamka na kunena, yawe katika utukufu.